Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For this is the day in which the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it.
And be glad in it.
Amen.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Praise the Lord, praise the Lord.
By you.
Yes.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Kwa tunacheki mitambo kidogo.
Yes, Lord. Hallelujah. We thank God for today.
Hallelujah.
We thank God for you.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
We thank God for another opportunity
Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine
to minister the Word of God.
kuhudumu neno la Mungu.
We pray not only that you become encouraged,
Tunamuomba Bwana Yesu kwamba sio tu upewe nguvu, upewe moyo, upewe tumaini, kwamba uwe na njaa ya kiu ya neno la Mungu,
that you be hungry for the Word, but hallelujah, that somebody will catch on fire and receive the Holy Ghost.
kwamba mtu apate moto wa Roho Mtakatifu, apokee Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Receive the Holy Spirit of God.
Apokee Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Look, we wanted to go right to our lesson. We had prayer, and we don't want to delay, but we want to go right to the Word of God.
Tulishaomba, tutaendelea moja moja kwenye neno la Mungu.
Thank you, Jesus. And the title is Jesus Says,
Haleluya. Kichwa cha habari kinasema Yesu alisema, anasema kuwa mvumilivu.
Be Patient. Jesus says, be patient.
Yesu anasema kuwa mvumilivu.
And how do you define patience?
Je, unafafanua vipi maana ya uvumilivu?
The capacity to accept or tolerate delay,
Yaani ni uwezo wa kukubali au kuvumilia mambo yanapochelewa,
trouble or suffering
matatizo au mateso ya aina fulani, adha,
without getting angry or upset.
bila kukasirika au kukwazika.
Patience is to be able to endure
Uvumilivu ni kuweza kuvumilia
and to be steadfast.
na kuwa na msimamo, kutulia.
Amen.
Amen.
Steadfastness.
Yaani ni kuwa na utulivu,
Some synonyms
kuwa na msimamo.
of patience
Yaani maneno yanayofanana na uvumilivu
are it's a restraint, calmness,
ni kujizuia, kuwa umetulia,
endurance,
uvumilivu, kustahili, kuwa na uelewa, wema,
understanding, kindness, consideration,
kuwa na kuwazia, kuwafikiria wengine kabla ya wewe mwenyewe,
determination,
kuwa na munkari au nguvu ya samani, sio munkari, kuwa na nguvu ya kuendelea mbele,
resolve,
resolve, sijui maana yake, samani,
singleness of purpose,
kuwa na umoja wa nia na kuwa na mtu ambaye unamaanisha.
sincerity. These words are examples, other examples of patience,
Haya ni maneno yanaenda kujaribu kufafanua zaidi neno la uvumilivu
of those that display patience.
na wale ambao wanaonesha hii karama ya kuwa wavumilivu.
These attributes, Jesus says to be patient.
Haya, yani Yesu alitupa maelekezo kwamba tuwe wavumilivu.
I mentioned the word steadfast
Ameelezea neno la kuwa na msimamo, kusimama imara katika maelezo ya kuwa mvumilivu.
in our description of being patient. And to be steadfast is not subject to change.
Mtu ambaye ana msimamo sio mtu anayebadilika badilika.
A person that's firm in their belief,
Ni mtu ambaye yuko imara katika imani yao,
that has determination,
yaani ameamua, anaaminika, ni mwaminifu,
trustworthy, loyalty, and you're unwavering.
yaani hatikisiki.
Amen. We have to be unwavering when it comes to the Word of God.
Amina. Inatakiwa tuwe tusiotikisika inapokuja kwenye neno la Mungu.
We have to be, hallelujah, without compromise concerning our service unto the Lord.
Inabidi yani tusipinde kona wala tusipindishe chochote katika neno la Mungu.
Amen.
Amen.
1 Corinthians, hallelujah, 1 Corinthians 15:58.
Tukisoma Wakorinto wa kwanza 15
Thank you, Lord.
alafu mstari wa 58.
You may read it.
Nitasoma katika jina la Bwana. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba tabu yenu siyo bure katika Bwana.
Hallelujah. It says, therefore, my brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Amen.
Amen.
So you want to keep working for the Lord.
Unataka uendelee kutenda kazi kwa ajili ya Bwana.
As you continue to work for the Lord, continue to, hallelujah, keep his commandments and do thus says the Lord without wavering.
Wakati unaendelea kumtumikia Bwana, unaendelea kutii amri zake kama asemavyo Bwana bila kutikisika.
Knowing in the end that your reward is salvation, your reward is heaven for your labor, knowing that your labor is not in vain in the Lord because, hallelujah, you're steadfast.
Ukijua kwamba kazi yako sio bure, kwa maana umesimama imara.
Revelation 14:12.
Tukienda kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 12.
And I'll begin to read and you can read along with me.
Yes, yes.
It says, Revelation 14:12, here is the patience of the saints.
Hapa ndipo penye subira watakatifu,
Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Amen. There are some, I gave you a definition of patience and steadfastness, of how God wants us to be patient, knowing that and we should know that our labor is not in vain in doing so, that we may receive that crown of righteousness in God.
Amen.
Hallelujah. Knowing that our labor is being, it counts towards heaven.
Yaani ameelezea maana ya uvumilivu kwamba kazi yetu sio bure kwa Bwana.
The patience of the saints, keeping God's commandment and the faith in Jesus Christ our Lord.
Yaani uvumilivu wa watakatifu katika kuzitii amri za Mungu.
There are things that people get impatient with.
Unaweza kukuta kuna vitu ambavyo watu wanakosa uvumilivu.
And the things that people get impatient about are
Na mfano wa vitu hivyo ni upendo, chuki, kwa imani, kuamini, pesa, afya, kazi, labda kupata nyumba, siasa, sheria, chakula,
love, hate, trust, money, health, jobs, homes, politics, laws, food, shelter,
makazi, malazi,
family matters,
mambo ya familia.
and most of all, salvation of the Lord.
Na zaidi zaidi ya yote, yani kuokolewa kwa Bwana, wokovu wa Bwana.
And a lot of, so many get impatient with all these examples that I give, and they lean to their own understanding and they do things without seeking God, not only for understanding, but for direction.
Wengi wanakosa uvumilivu, alafu wanaanza kufanya mambo kwa akili zao bila kufuata maelekezo Mungu anataka nini.
It's the Lord that said, if you seek me, you will find me.
Niye Bwana amesema tukimtafuta tutampata.
Amen.
Amen.
And he will provide our every need according to our riches and glory.
Na atakutana mahitaji yetu sawa sawa na mapenzi yake.
But if you lean into your own understanding and you're not seeking the Lord,
Lakini ukiwa unategemea akili zako na umtafuti Bwana akuelekeze,
you can hit many stumbling blocks.
utajikuta unapatana na vikwazo vingi.
And you can fall and not be able to get up.
Utajikuta umeanguka ushindwe kuamka.
Amen.
Amen.
So Jesus said,
Yesu alisema, anasema,
let's go to Luke 21:19.
twende Luka 21:19.
And we're talking about, the topic is Jesus says, be patient.
Yani tunachosoma siku ya leo ni kwamba Yesu alisema tuwe wavumilivu.
But we're going to read something else that Jesus said, and I want you to concentrate on.
Tutasema kitu kingine ambacho Yesu alisema, tuwe makini.
Again, that's Luke 21:19.
Luka 21:19.
I want you to read that, please.
Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu.
Jesus said, in your patience possess ye your souls.
Yesu alisema kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu.
In your patience you keep your soul.
Kwa subira mtu anaponya nafsi yake.
Amen.
Amen.
You're not in a panic.
Hauna hujapaniki,
You're not wavering.
hautikisiki, hauyumbiyumbi.
You have your mind made up. You're steadfast.
Akili yako umeamua, umesimama imara.
Hallelujah.
Haleluya.
Those examples that I gave in reference to patience and steadfast, you're all that and more in Christ Jesus.
Yaani mifano yaliyotoa ni zaidi ya hiyo katika Yesu Kristo.
1 Peter 2:19.
Kitabu cha kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 2:19.
So these examples of patience And what we're talking about, we're just reminding you out of all that you're going through today and all that you're experiencing in the world, God wants you to be patient.
Yaani leo tunakumbushana tu kwamba katika yote tunapitia duniani hapa, Yesu anatukumbusha tuwe wavumilivu.
And it becomes very easy when we keep his commandments,
Na inakuwa ni rahisi sana tukitii amri zake,
the commandments of God.
amri za Mungu.
For the whole duty of man is to fear God and keep his commandments.
Kwa sababu wajibu mkuu wa mwanadamu ni kuwa na hofu ya Mungu na kutii amri zake.
Amen.
Amen.
When you keep the word of God and you walk in the word of God, you walk in true holiness. Hallelujah. Hallelujah. You won't have any, you will have less friction. You will have less trouble.
Yaani ukitii amri za Mungu utakuwa na misukosuko michache sana.
Trying to deal with it in patience, trying to deal with it in love.
Ukijaribu kila kitu unaenda nacho kwa uvumilivu na kwa upendo.
So in your patience, the Lord said, Jesus said, our Savior said, you keep your soul.
Yesu alisema, Mwokozi wetu amesema, itatuhifadhi nafsi zetu.
So many of us don't hallelujah, exhibit enough patience without getting angry and frustrated.
Wengi wetu hawaoneshi uvumilivu bila kukasirika na kuonekana yani wamekosa subira,
Without, hallelujah, without doing things in a kind and generous way.
bila kufanya vitu kwa njia ya utaratibu na njia ya wema.
Amen. We got to make sense of the matter.
Yaani inabidi hichi kitu tukielewe vizuri.
Hallelujah. We have the love of Jesus.
Amen.
God is love, and we have his love.
Yesu ni upendo na sisi tuna upendo wake ndani yetu.
And patient love and patience, it works hand in hand.
Na upendo na uvumilivu vinaenda pamoja, vinashirikiana.
It works together. Just like speaking the truth in love.
Ni sawasawa kusema ukweli katika upendo.
Amen.
Amen.
So 1 Peter 2:19.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:19.
For this is thankworthy,
Maana huu ndio wema hasa,
if a man for conscience towards God endure grief,
mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki.
suffering wrongfully.
Pale ateswapo isivyo haki.
20 verse. For what glory is it if when ye are buffeted for your faults, ye shall take it patiently?
Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi?
But if when you do well and suffer for it, ye take it patiently. We talk about being patient and patiently. This is acceptable unto God.
Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu.
So in your suffering,
Kwa hiyo katika kuteseka kwako, katika kusulubiwa kwako,
in your persecution, in the stress of a situation,
katika ugumu wa lililo swala,
the Lord said, if you take it patiently, it's accepted with him.
Bwana Yesu anasema ukilichukua kwa uvumilivu na kwa subira ni yani anapendezwa nalo, nakubalika naye.
I'm talking about the patience of the saint. Huh? God's commandments, huh?
Amri za Mungu
With his patience.
na uvumilivu wake,
To even love your enemies and to feed your enemies.
hata kuwapenda adui zako na kuwapa chakula na kuwasaidia,
To give to those that ask of you.
kuwapa kwa wale ambao wanakuomba wasaidie,
Amen. To use the common sense, the wisdom of God to resolve a situation in love.
kuomba hekima ya Mungu ikusaidie katika kusuluhisha hilo jambo.
Remember the scripture, the word of God, where it says, a soft voice turns away wrath.
Kumbuka neno la Mungu limetuambia mahali pengine kwamba majibu ya utaratibu, majibu ya upole huepusha hasira.
1 Peter 20, 2nd chapter, 21st verse, and it says, for even hereunto where ye call,
Mstari wa 21 unasema kwa sababu ndiyo mlioitiwa.
because Christ also suffered for us, leaving us an example that ye should follow his steps.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa Kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
The scripture says, Christ suffered, hallelujah.
Sorry.
As Christ suffered, we also to arm ourselves likewise. Amen.
Yaani tunaambiwa kama ambavyo Yesu aliteseka, na sisi pia tujitayarishe kwa mateso ya aina hiyo pia.
For the same suffering.
Mateso yanayofanana na hayo.
Amen.
Amen.
Even Jesus, he warned us of these things.
Hata Yesu alishatuonya katika mambo hayo.
Amen. Let's go to Proverbs chapter 14, verse 29.
Amen. Tukienda Mithali 14:29,
Amen. Amen. We got the Jesus said, be patient.
Yesu amesema tuwe wavumilivu.
Proverbs 14:29, he that is slow to wrath is of great understanding,
Mithali 14:29 anasema asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi,
but he that is hasty of spirit exalteth folly.
bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu.
So the Bible said, be swift to hear and slow to speak.
Biblia inasema tuwe wepesi kusikia na tuwe wazito kuongea.
Being slow, it may be a situation where somebody wants to fight, they may be screaming or whatever, but you're able to, hallelujah, de-escalate the situation by showing love and patience.
Yaani unakuta mtu labda anahamaki na wewe, lakini wewe unatuliza ile hali kwa kuwa mvumilivu.
But if the other person's screaming and you screaming and they put their fists up and you put your fists up, then it will exalt, it will make it the problem even greater.
Yaani yule mtu kama akija ameinua ngumi na wewe ukainua ngumi, hilo tatizo litakuwa baya zaidi.
And in a lot of cases, people go to the hospital or there's a loss of life.
Na mara nyingi mtu ataenda hospitali au kupoteza maisha.
Proverbs 15:18.
Mithali 15:18.
And we're reviewing the scriptures and dealing with patience, and at the same time letting you know what you can do and using your patience to be victorious.
Yaani tuna nukuu mistari ya kutusaidia kuona jinsi ambavyo tunaweza tukawa wavumilivu katika hali mbalimbali.
Hallelujah. Oh, we want to be, hallelujah, we want to be like Jesus.
Tunataka kuwa kama Yesu. Tunataka siku zote jitahidi kuwa kama Yesu kwa tabia.
Amen. Thank you, Jesus. Proverbs 15:18.
Mithali 15:18.
A wrathful man stirs up strife,
Mtu wa hasira huchochea ugomvi,
but he that is slow to anger appeases strife.
bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano.
So, you know, somebody that want to fight, that stir, somebody that's willfully, somebody that's constantly angry or don't use patience, they putting themselves in a position every time that when somebody says something to them, there's got to be discord.
Yaani unakuta mtu ambaye hana uvumilivu, kikisemwa tu chochote kile cha kumkwaza tayari ni ugomvi.
It's going to be a fight.
Itakuwa ni yani ugomvi mkubwa tu.
I can, in the military they call it tact.
Jeshini wanasema ni tact,
Okay, it's how you speak to people.
jinsi unavyozungumza na watu.
I can say, don't do that.
Unaweza ukasema usifanye hivyo,
Or I could say, please, don't do that.
au unaweza ukasema tafadhali usifanye hivyo.
Remember, soft voice turns away wrath.
Kumbuka, sauti ya upole huepusha hasira.
Amen.
Amen.
So many people have gotten killed, not just because of what they did, but what they said.
Watu wengi wameishia kuuawa kukutana na mauti, sio kwa sababu walichofanya, bali walichosema.
Amen.
Amen.
Here, Ecclesiastes, hallelujah, 7 and 8.
Mhubiri 7 mstari wa 8.
It says, better is the end of a thing than the beginning thereof.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake,
And the patient in spirit is better than the proud in spirit.
na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Saints, it's important that we walk in the spirit, that we don't fulfill the lust of the flesh.
Watakatifu, ni muhimu sana tutembee kwa uvumilivu, samahani, ni muhimu sana tutembee katika roho ili tusitimize haja za mwili.
So it's saying it's better the end of the matter than the beginning, because the beginning could be rough.
Ni bora mwishoni mwa jambo kuliko mwanzoni.
The beginning of the problem can be very hard.
Mara nyingi mwanzoni kunakuwa pagumu.
Mwanzo wa tatizo panakuwaga mara nyingi ni pagumu sana,
But the wisdom of God will make it easier and the end will be better.
na hekima ya Mungu inafanya inakuwa rahisi na mwisho wake unakuwa ni mwema.
The end of the situation will be better, the matter.
Yaani mwisho wa tatizo unakuwa ni nafuu, ni bora
And your patience, you operating in the spirit, the patience, hallelujah, will be better than operating in the flesh, hallelujah, and being proud.
kuliko kuenenda katika kimwili. Ni afadhali uenende katika kiroho na kuliko kuwa kwenye kiburi.
Let us go to 1 Corinthians 13, verse 4.
Wakorinto wa kwanza 13:4.
We will be reading 1 Corinthians chapter 13, verse 4 through 8. I'll start with verse 4. And I want to encourage you in the Lord and let you know some of the attributes that we can use, hallelujah, concerning our patience, not only towards man, but towards God.
Atasoma mstari wa 4 naamini mpaka 12.
Amen.
12.
So let me read. It says, hallelujah, charity suffers long and is kind.
Upendo huvumilia, hufadhili.
Charity envy not.
Upendo hauhusudu.
Charity vow not itself.
Upendo hautakabari.
Charity veileth not itself.
Upendo hautakabari,
Is not puffed up.
haujivuni.
Amen.
Amen.
So these examples of long suffering, which we talked about earlier,
Mifano hii ya uvumilivu ambayo tumeizungumzia hapo mwanzoni,
doing everything in love.
fanya yote kwa upendo,
That's what charity is. Charity is love.
yaani ndio upendo maana yake.
And charity is kind.
Yaani ukarimu ni upendo ni una ukarimu.
You're going to need that when you're dealing with fire situations that you got to be patient with and handling. It's something that you just can't rush.
Ni vitu ambavyo huwezi kuharakisha, vitu ambavyo vinataka uvumilivu. Utahitaji sana upendo.
Charity envieth not.
Upendo hauhusudu,
Amen. It's not puffed up.
wala hauna kiburi, haujivuni.
And you can say the same with patience
Unaweza kusema hivyo pia na uvumilivu,
and dealing with people, and especially God's people.
hasa unapohudumia watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Doeth not behave itself unseemly.
Unakuta haikosi adabu.
You save and you sanctify, you fill with the Holy Ghost, but you put your Holy Ghost down, but put your fist up.
Unajikuta umejaa Roho Mtakatifu, lakini unajikuta eti unakwazika, unaweka Roho Mtakatifu pembeni, unainua ngumi.
That should not be.
Haipaswi kuwa hivyo.
The Holy Ghost don't operate that way.
Roho Mtakatifu haenendi hivyo.
The Holy Ghost don't show itself unseemly.
Roho Mtakatifu haenendi kwa jinsi isivyofaa,
Seeketh not her own.
wala hautafuti mambo yake,
Not having patience, having the love of God, it says, is not easily provoked.
hauoni uchungu, haikwaziki kwa urahisi,
Thinketh no evil. Thinketh no evil.
haiwazi mabaya,
We want to love everybody.
hauhesabu mabaya. Tunataka kumpenda kila mtu,
We want to see everybody saved.
tungependa kila mtu aokolewe.
Jesus came that none be lost, but all may come to the knowledge of the truth.
Yesu alikuja ili wote watu waokolewe na wapate kweli yapate kweli ya Injili.
He came that all might be saved.
Amekuja ili wote waokolewe.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The sixth verse, it says, rejoices not in iniquity, and rejoice not in sin,
Haufurahii udhalimu,
but rejoice in the truth.
bali hufurahi pamoja na kweli.
Beareth all things, believeth all things, hope in all things.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote.
Charity never fail.
Yaani huwa haushindwi.
But whether it be prophecy, they shall fail.
Mstari wa 7 namalizia, haustahimili yote. Mstari wa 8, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ikiwepo nabii utabatilika,
Whether there be tongues, they shall cease.
zikiwapo lugha zitakoma,
Whether there be knowledge, it shall vanish away.
yakiwapo maarifa yatabatilika.
If you don't have love, those gifts will, how you say, they will vanish, they will dissipate.
Yaani ukiwa hauna upendo, hizo karama zitapotea, zitakuwa hazina maana.
What love? What love? The love of God.
Upendo wa aina gani? Upendo wa Mungu.
And when you're displaying patience and dealing with people, you got to show the love.
Unapoonesha uvumilivu, unapo Enenda na watu wa Mungu, inabidi uoneshe upendo.
As a saint, as a child of God, they should be able to see Christ in you.
Kama mtoto wa Mungu inabidi wamuone Kristo ndani yako.
The words of God should come forth out of you
Maneno ya Mungu yanapaswa yatoke kutoka ndani yako
to resolve any situation.
kutatua tatizo lolote.
Wise counsel of the Lord.
Yaani ushauri wa hekima wa kutoka kwa Mungu.
Not by my power, not by my might, but by my spirit, saith the Lord.
Sio kwa nguvu zangu, sio kwa mamlaka, bali kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana.
James 5:8.
Kitabu cha Yakobo, tutaenda kitabu cha Yakobo 5:8
James 5:8. And it says, be ye also patient.
inasema kwamba nanyi vumilieni,
Establish your hearts.
mthibitishe mioyo yenu,
Establish, prepare your heart.
thibitishe mioyo yenu.
Prepare your heart for any situation.
Jitayarishe moyo wako muda wowote kwa tatizo lolote lile, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Sometimes it gets real hard. It gets real hard. Something may hit you and it may shock your heart and your mind.
Kuna wakati unaweza ukapata jambo linakushtua moyo wako, linashtua hata akili zako,
But you say, help me, Holy Ghost.
lakini unasema nisaidie Roho Mtakatifu.
When you say, help me, Holy Ghost, you say, help me, Jesus.
Ukisema nisaidie Roho Mtakatifu, ina maana unasema nisaidie Yesu.
And I believe in it as he done so many times.
Na ninaamini kama ambavyo amefanya mara nyingi,
In that same hour, according to his word, he will give you the words to say
wakati ule kama alivyosema kwenye neno lake, atakupa maneno ya kuongea
concerning the matter.
kuhusiana na swala hilo,
Why? Because you have a communication, you have a relationship with God as a child of God.
kwa sababu una uhusiano na Mungu kama mtoto wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. We can boldly go before his throne of grace. Hallelujah. And ask whatsoever we need or whatsoever we want to ask of the Lord. Hallelujah.
Tunaweza tukaenda mbele zake na kusema Bwana ni nini anahitaji, tukaweza kuuliza nini anahitaji.
So, hallelujah. So being patient and establishing your heart for the coming of the Lord draweth nigh. He's coming.
Yaani tukumbuke kwamba Bwana Yesu karibu yuaja, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia.
And he's coming soon.
Mstari wa 8, na anakuja hivi karibuni.
Amen. We warning every man to repent and believe the gospel.
Tunamuonya kila mwanadamu atubu, aamini Injili.
We're reminding every man that they must be born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God, because Jesus is coming for his church.
Tukiwaambia kila mwanadamu atubu, wabatizwe kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu anakuja, wajazwe na Roho Mtakatifu.
Let us go to Lamentations, the third chapter,
Twende na kitabu cha Maombolezo 3
starting at the 21st verse,
kuanza mstari wa 21,
and we'll read through the 26th verse.
nitasoma mpaka 26.
Our volume is good.
Yes.
Praise the Lord. Hallelujah. Lamentations 3:21, it says, this I recall to my mind, therefore have I hope.
Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini.
It is the Lord's mercy that we are not consumed,
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii,
because of his compassions faileth not.
kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Amen. The patience of the saints.
Amina. Uvumilivu wa watakatifu.
Our hope is in the Lord.
Tumaini letu li katika Bwana.
Hallelujah. I recall to my mind, it's the Lord's mercy that we are not consumed, that we're not ate up, that we're not destroyed.
Yaani huwa nakumbuka ni kwa rehema tu za Mungu kwamba hatujaangamia, hatujateketezwa,
Because his compassion towards us, it will never fail.
kwa maana rehema zake huwa hazishindwi kamwe.
God's love towards us will never fail.
Upendo wa Mungu kwetu sisi huwa haupungui.
Verse 23, and they are new every morning.
Mstari wa 23 unasema ni mpya kila siku asubuhi,
Great is thy faithfulness.
uaminifu wako ni mkuu.
God promised us according to his word new mercies every day.
Bwana ametuahidi kila asubuhi rehema mpya kila siku.
Hallelujah. He woke me up this morning, clothed in my right mind, even with a mind to serve him.
Ametuamsha asubuhi ya leo tukiwa na akili timamu, hata na akili ya kumtumikia.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
In the land of the living.
Katika wale walio hai.
Another day that I can worship him and give him praise.
Siku nyingine ambayo naweza nikamwabudu na kumpa sifa.
Another day that we can work in his vineyard.
Siku nyingine ambayo tunaweza tukafanya kazi kwenye shamba lake.
Or another day that we can win a soul for Christ.
Siku nyingine ambayo tunaweza tukaokoa roho kwa ajili ya Kristo.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
We got so much to thank the Lord for.
Asante Yesu. Tuna mengi sana ya kumshukuru Bwana.
And God, great is the Lord and greatly to be praised.
Yaani Bwana ni mkuu na anastahili sifa na utukufu wote.
Amen. Saints, as the Lord also is faithful, great is and faithful, he wants us to be faithful.
Amen. Jinsi ambavyo Mungu ni mwaminifu, anataka na sisi tuwe waaminifu.
And God wants us to be great.
Mungu anataka na sisi pia tuwe watu tufanye kazi kubwa.
Why? Because he said, greater works ye shall do.
Alishatuahidi kwenye neno lake tutafanya kazi kubwa.
Amen. Greater works.
Kazi kubwa
Greater works than he. He said you will do it.
kuliko yeye alisema.
But you got to have the mind to want to do it.
Ni neno la kushangaza sana. Lakini inabidi akili yetu rohoni kwetu tuwe tunataka kufanya kazi hizo.
Amen. 24th verse. The Lord is my portion, saith my soul.
Mstari wa 20.
Therefore will I hope in him.
Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo namtumaini yeye.
He is my portion. The Lord is our all in all. He's our everything.
Yaani Bwana ndiyo kila kitu kwetu.
My hope is nowhere but in Jesus Christ.
Yaani matumaini yetu sisi ni kwa, inapaswa yawe ni kwa Yesu peke yake.
What is that? My hope is built on nothing less than Jesus' love and righteousness.
Yes, Jesus Christ and righteousness. Mm-hmm.
I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name.
Jesus name.
Amen.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Huo ni wimbo huwa unaimbwa kanisani wa tenzi za rohoni.
Number 25.
Namba 25.
The Lord is good
Bwana ni mwema
unto them that wait for him,
kwa hao wamngojeao,
to the soul that seeketh him.
kwa hiyo nafsi imtafutayo.
Hallelujah. God is good
Mungu ni Bwana ni mwema, Mungu ni mwema
to all and to all that wait on him.
kwa wote wanaomsubiria, wanaomngojea.
Wait on the Lord and be of good courage, and he shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord.
Kuna mahali pameandikwa, msubirie Bwana na uwe na moyo mkuu, msubirie Bwana.
In your patience, you got to know how to wait to resolve a situation or a problem.
Katika uvumilivu wako, katika subira yako, utajua, utapata jinsi ya kusuluhisha tatizo.
The Lord is saying in his word, whatever it is that you want, whatever it is that you need, whatever it is that you're praying for, he said, hey, you may not get it now, but you know what? Just wait.
Yaani Bwana anakuambia kile unachomsubiria, unachokitegemea, unaweza usikipate sasa hivi, lakini wewe kuwa na subira.
Another word for wait is tarry.
Neno lingine la kusubiri kwa Kiingereza cha huku Marekani wanasema tarry, subiri.
Amen. The Bible tells us to tarry one for another.
Kutarry, unatari, unaomba.
Tarry, wait, to wait one for another.
Kusubiriana, yaani mtu anakuwa anaomba na wewe. Ukitarry before the Lord, unasubiri huku ukiomba. Kwa hiyo kama nilivyosema kwenye ujumbe mwingine, I said on the video about receiving the Holy Ghost.
Mm-hmm.
I explained how here, if someone is expecting to receive the Holy Ghost, people go to the altar with them to tarry for the Holy Ghost.
Yes. Amen.
Kuna ujumbe nilizungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Huku unakuta kanisani mtu ambaye anategemea, ameokoka, ni mchanga au bado hajapokea, waumini wengine wanaenda naye pale wanaomba wakimsubiria apokee Roho Mtakatifu.
Amen. It's not a set time in receiving the Holy Ghost.
Hakuna muda maalum. Hakuna muda maalum wa kupokea Roho Mtakatifu.
What I do know, your heart and your mind got to be right. You got to want Jesus with your whole heart.
Anachojua yeye ni kwamba moyo wako lazima uwe tayari kupokea na ufahamu wako wote, akili yako yote.
You have to believe God, hallelujah, that he is Lord, that he is God. You have to believe him, and you have to be able to relinquish any sin, all sin.
Yaani itabidi uwe tayari kuachia dhambi zote.
You can't hold on to nothing to receive the Holy Ghost.
Huwezi kukamata chochote kile ukapokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
That's why you tarry. That's why you sanctify yourself.
Ndio maana unajitakasa, ndio maana unakuwa katika maombi, unajitenganisha na ulimwengu.
Separate yourself from the world. Hallelujah. You put down the world and you pick up holiness, the holiness of the Lord.
Haleluya. Unaweka chini ulimwengu, unainua utakatifu wa Bwana.
Acts 1:8, after that the Holy Ghost has come upon you, you shall receive power.
Matendo ya Mitume 1:8, baada ya kupokea Roho Mtakatifu mtapokea nguvu.
Jesus instructed his disciples to tarry until they be endowed with power. Tarry.
Yesu aliwaelekeza wafuasi wake kwamba wasubiri mpaka watakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Therefore will I hope in him.
Hivyo nitatumainia kwake.
Hallelujah. I could not receive the Holy Ghost unless I did all of that and my hope was in the only true and living God, Jesus.
Haleluya. Yaani nisingeweza kupokea Roho Mtakatifu isipokuwa mpaka nikifikia mahali nasema tumaini langu lote liko kwako Bwana.
If my hope is tied up in this world and the things that we go through from day to day, oh, we're most miserable.
Yaani kama tumaini letu linategemea vitu vya dunia hii, tutakuwa tuna huzuni kubwa sana.
Amen. Not to be lovers of the world, but lovers of God.
Amen. Tunaambiwa tusiwe wapenda wa ulimwengu bali tuwe wapenda kupenda Mungu.
Lamentations,
Lamentation.
excuse me, Lord.
Okay.
The 3:26. And it said, it is good that a man should both hope and quietly wait for the salvation of the Lord.
Maombolezo 3:26 anasema ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana.
It's a good thing to seek the Lord to be saved.
Yaani ni vizuri sana kumtafuta Bwana ili uokolewe.
Amen.
Ni vizuri sana
And not just seeking the Lord, but to hope and quietly wait.
na kumngojea kwa utulivu.
Quietly be patient
Yaani kwa utulivu kabisa unamsubiria.
and believe in God for his blessing from heaven,
Ukimsubiri kwa ajili ya baraka zake kutoka mbinguni.
of his Holy Spirit, of the Holy Ghost.
Kwa ajili ya Roho wake Mtakatifu. Kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And in doing so, we have received it.
Na kwa kufanya hivyo tunajikuta tumepokea.
And we are his witnesses.
Na sisi tunakuwa ni mashahidi wake.
And all those that are listening that have received the Holy Ghost can say, amen.
Na wote wale wanaosikiliza wa ambao wamepokea Roho Mtakatifu wanasema amina, ni kweli.
I agree.
Inatokeaga hivyo, ni kweli.
That's what that amen means.
Ndivyo inavyomaanisha amina.
Amen.
Ambao nakubaliana.
Hallelujah. 27 verse. It is good for a man that he bear the yoke of his youth.
27. Ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
And your patience and what you do from day to day,
Katika uvumilivu wako katika unayofanya siku hadi siku, naomba nikukumbushe,
I want to remind you that the Word of God said for us to bear one another burdens.
yaani Roho wa Mungu, neno la Mungu linasema tuvumiliane, tuchukuliane mizigo.
But the scriptures also say
Lakini maandiko pia yanasema kuchukua mzigo wako mwenyewe.
to bear your own burden. And the day of Pentecost, he said, save yourself
Siku ya Pentekoste alisema jiokoeni kuondokana na kizazi hiki kidhalifu.
from this untoward generation. The Word of God said, prove all things, prove how Christ is in you, lest you be reprobate.
Hakikisha Yesu yuko ndani yako kwa uhakika, usije ukatolewa nje.
To pick up your cross daily and follow God.
Kuchukua msalaba wako kila siku na kumfuata Mungu ni kitu ambacho unapaswa tukifanye kila siku.
It's something that we have to do. It's something individually that you have to do.
Ni kitu ambacho kila mtu anapaswa kukifanya mmoja baada ya mwingine.
So it is good for a man to bear his own yoke in his youth. In your youth, hallelujah, and hallelujah, you be able to bear the burdens of life.
Yaani ni vizuri mtu ukiweza kubeba mizigo ya maisha kwa uvumilivu, kwa bidii.
In other words, to handle your business.
Yaani kubeba shughuli zako vizuri
Amen. In your youth.
katika ujana wako.
And to seek the Lord in your youth.
Kumtafuta Bwana katika ujana wako.
Don't wait till you're old and broken and I heard the word 1,000 times.
Usipoteze muda
God doesn't spare you to wake up many mornings and you still ain't saved.
na usisubiri mpaka umekuwa mzee. Umekuwa mzee, umesikia neno la Mungu muda mrefu. I have something that I remember I need to share.
Go ahead.
I heard somebody was talking to the Lord to help them understand this piece that you're talking about.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The Lord told this person, do you know the person was told that we will be judged not only for every preaching, you know the angel that's writing down everything?
Yes.
Not for every sermon that we hear.
Mm-hmm.
Even when we hear a song that is talking about the Lord, an anointed song, this person was told, even remember you went to some children's service and the children were singing about the Lord?
Mm-hmm. Yeah.
That was preaching. They count that too.
Amen.
So it was counted about 66,000 times. That person was judged for that.
Jesus said that every idle word and everything that we do will be brought into the judgment.
Yesu alisema, Yaani Yesu alisema kila neno lisilofaa la kupoteza muda litaletwa katika hukumu. Let me speak that in Swahili.
Mm-hmm.
Kuna mtu alikuwa anaonyeshwa maono, akaelekezwa, akaambiwa kwamba sisi wanadamu tutahukumiwa kila neno tunalopewa la Mungu na tulitii, zinahesabiwa. Akaambiwa tu sio mahubiri peke yake, nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu ambao tunapewa neno. Akaambiwa mpaka huyo mtu alienda kwenye huduma ya watoto, kuna watoto walikuwa wanaimba mahali, akahudhuria, yale maneno ya zile nyimbo yalikuwa anampa neno la Mungu ilihesabiwa. Kwa hiyo alijikuta anadaiwa, anahukumiwa kwa maneno 66,000 sijui na ngapi, mengi mno, ambayo hakutii.
Yeah, it will be another lesson pertaining to God not sleeping and not slumbering, God being omnipresent and see everything.
Hiyo ni somo la siku nyingine. Yaani kuna somo siku nyingine tutatoa kwamba ambavyo Yesu halali wala pumziki,
And the lack of fear
na kukosa hofu ya Mungu.
that many of God's people have for God, thinking that he's not in the room.
Na wengi ambao hofu ya Mungu, watu wa Mungu wameokoka, wanadhania hayupo pale.
God sees everything.
Yesu anaona kila kitu.
God knows everything.
Yesu anajua mambo yote.
So we ought to trust in him and do good.
Inabidi tumwamini na kutenda mema.
Amen.
Amen.
It's not the elephant in the room.
Sio kwamba eti ni kuna msemo wanasema kuna tembo ndani ya chumba au kwamba kuna nzi yuko hapo anakusikiliza,
It's not the fly on the wall. But we have a God that sits in the heavens,
bali tuna Mungu ambaye anakaa kule mbinguni
and he looks low,
na anaona hapa duniani kila kitu,
and his eyes are always on the righteous,
na macho yake huwa kwa wenye haki,
and his ears are always attentive to our prayer.
na masikio yake yako makini kusikiliza maombi yetu,
But the wicked, he have no pleasure in, he turned away from it.
lakini waovu hapendezwi nao.
But that's another time, lesson for another time.
Hilo ni somo la siku nyingine. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us go to Philippians 4:6.
Hebu tuende kwa Wafilipi 4:6.
Philippians 4:6 through verse 8, when I'm going to read the sixth verse, and it says, hallelujah, thank you, Jesus.
Asante Yesu, haleluya.
Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be known unto God.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amen.
Amen.
Prayer and supplication unto the Lord, and in your patience of dealing with various situations, go before the Lord in prayer. Go before the Lord in supplication, and hallelujah, and worship. Hallelujah. And let whatever the problem is be known unto God.
Yaani katika uvumilivu wako nenda mbele za Bwana ukisali na kuomba pamoja na kushukuru, wacha Bwana aelewe shida zako.
With Israel, with Judah, if there was a problem, the king had a problem, they went before the Lord in sackcloth and ashes.
Unaona, wakati wa Yuda, wakati wa wana wa Israeli walipokuwa na tatizo, walienda mbele za Bwana wakifunga na kuomba, wakirarua nguo zao, wakijipaka majivu.
It's true. Having a little talk with Jesus makes it right.
Kuna msemo ambao ni ukweli kabisa, ukiwa na mazungumzo ya Yesu ufanye mambo yote yanakuwa sawa.
The wisdom of God.
Hekima ya Mungu
To the only wise God, our Savior,
kwa yule Mungu mwenye hekima, Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. Verse 7, it says, and the peace of God, which passes all understanding, shall keep your hearts and your mind through Jesus Christ.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
So taking the problem to Jesus, the situation to Jesus, in prayer and fasting, or prayer and supplication, hallelujah, the peace of God will keep you, hallelujah, and shall not only keep you, keep your heart and your mind. We were talking about that earlier.
Yaani ukipeleka mbele za Bwana kwa maombi na kwa subira, unakuta inahifadhi akili yako na inahifadhi moyo wako
Through Jesus Christ our Lord.
kwa kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
8th verse. Finally, brethren, whatsoever things that are true, whatsoever things that are honest, whatsoever things that are just, whatsoever things that are pure, whatsoever things that are lovely, whatsoever things that are good report, if there be any virtue, if it be any healing, hallelujah, and if there be any praise, think on these things.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, Ukiwepo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Amen. Think on these things.
Amen. Yatafakarini hayo.
Think on those things which are good, those things which are true.
Wewe ukiwa ukiwazia mambo ambayo ni kweli na ni mema,
In your patience in dealing with various situations, think on those things which are honest.
katika uvumilivu wako unavyoangalia mambo mbalimbali, fikiria mambo ambayo ni ya haki, ya ukweli,
Think on those things which are pure.
yasiyokuwa na udanganyifu, ni masafi.
The Bible says, gird up your pure mind, your clean mind.
Biblia inatuambia tujifunge na katika fahamu yetu iliyo safi.
Think on those things which are lovely, hallelujah, that make you feel good.
Fikiria mambo ambayo ni mazuri, yanafanya ujisikie vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
And whatsoever things of a good report, not a bad report. You know, if you turn the news on and you hear about murder in our streets every day.
Yaani ukiwasha taarifa ya habari, taarifa huwa ni mbaya, mauaji kila siku. Wazia mambo ya Mungu, mambo mema.
But like it's no good news, like it's no good news.
Sio ujinga, unajifanya akili yako na moyo wako. Utadhania hamna taarifa nzuri.
But there's some good news today. Somebody received the Holy Ghost.
Lakini leo kuna taarifa njema. Kuna mtu leo amepokea Roho Mtakatifu.
Somebody has been born again.
Kuna mtu leo ameokolewa.
Somebody has a name written in the Lamb Book of Life.
Kuna mtu leo kitabu chake kimeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Hallelujah. And Jesus said, rejoice, because your name is written in the Lamb Book of Life.
Na Yesu amesema furahini, kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Hallelujah. We can rejoice. Hallelujah. I can rejoice because I know my name is there.
Ninaweza kufurahi kwa sababu ninajua jina langu liko pale.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Lord said, rejoice that your names are written in the Lamb Book of Life.
Yesu Bwana anasema furahi kwa sababu jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So think on these things.
Wazia mambo hayo.
Amen. And then thinking on these things, you'll make rational decisions concerning various situations using patience.
Ukiwazia mambo hayo kwa jinsi hii, utajikuta umefanya maamuzi mazuri, maamuzi yenye tija, maamuzi yenye faida kuhusu matatizo mbalimbali.
Thank you, Lord. Philippians 4:9, it says, those things which ye have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you.
Wafilipi 4:9 inasema, mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Yesu alisema hivyo.
Amen. These examples in which the man of God gave and told you to think on, he says, hallelujah, if you continue to do that, hallelujah, and those things that I've said, and those things that you see in me, the Christ in me, hallelujah, God of peace shall be with you. God going to be with you.
Amina. Narekebisha, ni mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea haya. Yaani ukitafakari haya kwa jinsi hii, utakuta amani ya Bwana inajaa ndani yako, watu wanakushangaa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Romans 8:25.
Hebu tuangalie Warumi 8:25. Tunazungumzia kuwa na subira.
And it says, but if we hope for that we see, we hope for that we see not, then do we have with patience wait for it. Let me read that again. But if we hope for that we see not, then do we have patience wait for it. Hallelujah.
Bali tukikitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi.
Amen. So to those things in which we see around us every day,
Mambo yale tunayoyaona kila siku,
God say it's going to fade away.
Mungu anasema yatapotea.
It's going to deteriorate. It ain't going to be here no more.
Yaani ni ya muda tu, hayatakuwa hapa muda wote.
Amen. Through various centuries, there was, hallelujah, various buildings, various establishments, various cities that were built, and they came back and they deteriorate and they rebuild and they rebuild over top of that. Amen. So they go, but those things in which you don't see are eternal.
Kwa hiyo tuelewe kwamba mambo yale ambayo hatuyaoni ni milele.
Those things in which, amen, and we have patience to wait for it.
Kuna majengo yalijengwa yakapotea, yakajengwa mapya. Na tuna uvumilivu wa kusubiri kwa mambo tunamtegemea Bwana.
And part of that patience and part of that hope is New Jerusalem.
Na mojawapo ya kitu tunachokisubiri kwa subira na uvumilivu wote ni ile Yerusalemu mpya.
For this world is not our home.
Kwa maana ulimwengu huu sio nyumbani kwetu.
Hallelujah. The streets of gold and the Lord's Shekinah glory that lights the whole city. Hallelujah. But to be able to see him, that hope of seeing him and hearing, well done, thy good and faithful servant.
Tunategemea lile tumaini la kumuona tukasikia, karibu mtumishi wangu mwaminifu.
That hope of seeing our Savior face to face
Lile tumaini la kumuona Mwokozi wetu uso kwa uso na kuwa kama Yesu
and being like Jesus in a spiritual body.
katika ule mwili wa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
And forever being with the Lord.
Na milele kuwa na Bwana.
Hallelujah. Right now, today, we have patience to wait on the Lord.
Sasa hivi tuna uvumilivu wa kumsubiria Bwana.
Amen. We have wait.
Amen.
We can wait on our promise of eternal, of not just eternal life, but our promise of being with Jesus and being with him forever.
Tunaweza tukasubiria ile ahadi yetu ya kuwa na Yesu milele.
Amen. Romans 12:12.
Warumi 12:12.
So in saying all of that,
Kwa kusema yote hayo,
the scriptures say, rejoicing in hope,
maandiko yanasema kwamba kwa tumaini mkifurahi,
patience in tribulations, continuing instead in prayer.
katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu.
So we're rejoicing in the fact that our names are written in the Lamb Book of Life, that we're going to see Jesus face to face, that our home is heaven.
Tunafurahia kwamba mbinguni ni nyumbani kwetu.
We're rejoicing, amen.
Jina letu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
We're rejoicing to the fact that even though we have unsaved, there are a lot of unsaved people, there are a lot of unsaved family members. We have enough patience to continue to minister the gospel to them without showing righteous judgment.
Yaani tunajua bado kuna wale ambao tunawategemea waokoke, wengine ni ndugu, rafiki, majamaa. Tunaendelea kuwahubiria Injili kwa uvumilivu bila kuwa na kuwahukumu.
We don't judge no man, but righteous judgment.
Hatumhukumu mtu yoyote, bali hukumu ile ya haki.
When a situation arises and we can say, thus says the Lord,
Ikitokea tatizo ambako ni kinyume cha neno la Mungu, tunawaambia asema Bwana.
you involving me by sinning in front of me, and I have to correct it
Yaani kama mtu anatenda dhambi mbele yangu, inabidi nimrekebishe
when it involves me.
ikiwa inahusiana na mimi.
Amen. We're to depart from sin.
Amen. Yaani inabidi tuepuke dhambi.
We are to resist the devil so that he may flee.
Tunatakiwa tumpinge shetani.
We are not to be a partaker in another man's sin.
Hatupaswi kushiriki dhambi za mtu mwingine.
Amen.
Amen.
Depart from iniquity.
Yaani kuondokana na dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. So when it comes down to having to deal with issues, to be able to resolve an issue, we have to make sure that we do it not only in love, but with patience.
Asante Yesu. Yaani unakuta kama kuna tatizo tunakishughulikia kwa uvumilivu.
Here is the scripture say in Romans 12:12, patience in tribulation. This is what I'm talking about.
Yaani hapa tunaambiwa nini? Kusubiri katika dhiki tukisubiri.
And in the process, being able to pray about it.
Mkisubiri. Na katika wakati unasubiri unaweza kuomba.
We talked about that earlier, about prayer and supplication.
Tumezungumzia mwanzo maombi, kusali.
Psalms 40, verse 1.
Tukienda Zaburi 40 mstari wa kwanza.
We'll read from 1 to 4, and let me start with verse 1. And it says, I waited patiently for the Lord, and he inclined unto me and heard my cry.
Mstari wa kwanza unasema, nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu.
He brought me up also out of the horrible pit and the miry clay, and set my feet on a rock and established my going.
Akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
And he put a new song in my mouth, and a praise unto our God. Many shall see it and fear, and shall trust in the Lord.
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao Watamtumaini Bwana.
Blessed is the man that maketh the Lord his trust, and respecteth not the proud, nor should such as turn aside to lies.
Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo.
So I've called on the Lord, and the Lord heard my cry.
Haleluya. Baba alimuita Bwana, naye Bwana akasikia kilio chake.
I waited, and my cry to the Lord, I waited patiently, and he heard me.
Haleluya. Yaani katika kumlilia Bwana alinisikia.
Where I was at my lowest state, when I was feeling bad, I felt like I fell into a hole. He picked me up and put out of the miry clay and put me on a rock.
Yaani nilipokuwa nina hali mbaya, najisikia vibaya, hali yangu iko chini, iko duni, alinichukua, akaniinua, akaniweka kwenye mwamba ulio imara.
A rock, a solid foundation.
Yaani ni msingi ulio imara.
And he established my going. See, when you get pulled out of a hole, hallelujah, and you're standing on solid ground, now you can move.
Unaona, yaani mstari wa pili unaosema akaziimarisha hatua zangu. Ukichukuliwa kuwekwa kwenye sehemu iliyo imara, unaweza hata kutembea.
He established my going. He direct my path.
Akaongoza hatua zangu.
Hallelujah. And in the process, I can go for new song. Hallelujah.
Kwa njia hiyo anaweza kaenda kwa wimbo mpya,
A song of praise out of my mouth to the Lord.
wimbo wa sifa kutoka kwenye kinywa changu kwa Bwana.
A song of praise and thanksgiving unto God.
Wimbo wa sifa kutoka kwa Bwana.
Hallelujah. He resolved my situation. Hallelujah.
Alitengeneza hali yangu ile
And the patience of the Lord, hallelujah, he's teaching me something.
na ananifundisha kitu katika uvumilivu.
Hallelujah.
Haleluya.
Many shall see, hallelujah, how God had pulled me out of that hole of depression,
Wengi wataona jinsi ambavyo Mungu amenitoa kwenye lile shimo la depression,
that hole of hopelessness,
lile shimo la kutokuwa na tumaini,
that hole of helplessness.
lile shimo la kutokuwa na msaada.
And they're going to fear. They're going to say, what's going on here?
Watamshangaa, watamwogopa Mungu.
Hallelujah.
Utaona nini kinaendelea hapa,
And shall trust in the Lord.
na itabidi wamtumainie Mungu na wao,
Because that, along with that new song is going to be a testimony. Look what the Lord has done for me.
kwa sababu pamoja na wimbo huo mpya mtakuwa na shuhuda kwamba ona Bwana alichonitendea.
Hallelujah. Not all, but somebody may be convinced, somebody may be persuaded to serve the Lord or to call on the Lord for some help.
Sio wote, bali kuna mtu atatiwa moyo na kumwitia Bwana kwa msaada,
Hallelujah. For the Lord is an ever-present help in time of trouble.
kwa maana Bwana yeye ni msaada wa daima kwa wale wenye matatizo.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Why? Because he says so. It's in his word.
Iko katika neno lake, amesema hivi.
It's impossible for God to lie.
Yaani ni vigumu kwa mwanadamu, kwa Mungu kusema uongo.
I can put that in my heart. Hallelujah.
Naweza nikaweka moyoni mwangu
And I can share it with somebody else.
na nikashirikiana na mtu mwingine na upendo na uvumilivu na subira.
And with some love and patience. Amen. Jesus says, be patient.
Yesu alisema kuwa mvumilivu.
Hallelujah.
Haleluya.
Exodus 14 chapter,
Tukienda Kutoka 14 mstari wa 13.
verse 13 and verse 14. And it says, and Moses said unto the people, fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will show you this day. And the Egyptians, hallelujah, whom ye have seen today, ye shall see again no more.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Amen.
Amen.
So when we're counseling others and we're being patient with various situations,
Tunapowashauri watu tunakuwa wavumilivu kwa mambo mbalimbali.
hey, what God do for one, he'll do for all. The people was afraid.
Yaani watu hawa walikuwa wameogopa kabisa. Na
Today, people fear the devil more than they fear God.
siku hizi watu wanamuogopa shetani kuliko wanapomuogopa Mungu.
God says in his word throughout the epistles and throughout the word, the Old Testament and New Testament, fear not.
Yaani Mungu anasema katika Agano Jipya na Agano la Kale kwamba tusiogope, usiwe na wasiwasi, sitahayari.
Amen. Fret not thyself. Amen. I am the Lord thy God that healeth you. I will fight your battle.
Yeye ni Bwana akuponyaye, atapambana vita yako, Atakutana na wanaokusumbua.
I will contend with them that trouble you. Amen. There's a solution for the madness.
Kuna suluhisho kwa ajili ya ukichaa, uvurugu yote hiyo.
There's a solution for every problem.
Kuna solution, kuna suluhisho kwa kila tatizo.
And that's in Jesus Christ our Lord.
Nalo lipo ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
That's in faith in Jesus Christ our Lord.
Naye ni katika imani na Bwana yetu Yesu Kristo.
For without faith it's impossible to please God.
Kwa maana bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
And they that come to him must believe that he is, that he's a rewarder of them that diligently seek him.
Na wao wanaokuja kwake lazima waamini kwamba yeye yupo na yeye hutoa thawabu kwa wote wanaomtafuta.
So it comes a time when this fear come and hopelessness come, and you see it and so forth. You got to fear, not fear, knowing that you're serving a living God.
Yaani tatizo likija, wasiwasi unakuja, panic inakuja, inabidi usiogope kwa maana unamwamini Mungu aliye hai.
Be still and see the salvation of the Lord.
Tulia uone wokovu wa Bwana.
Instead of running all over the place to get advice from this person, that person, having a little talk with Jesus makes it right.
Badala ya kuenda hapa na hapa kutafuta ushauri, tulia, kuwa na mazungumzo na Yesu na Yesu atatengeneza.
Moses told them to fear not, be still and see the salvation of the Lord, for your enemies, the Egyptians, that you see today, you will see no more. Hallelujah, forever.
Musa aliwaambia kwamba wale wa Misri wanaowaona siku hiyo hawatawaona tena milele.
Amen.
Amen.
God will fight your battle.
Mungu atapigana vita vyako.
He said, vengeance is mine, said the Lord.
Amesema kwamba kisasi ni chake, asema Bwana.
The Lord said, I will recompense.
Yeye ndo atalipiza.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The 14th verse, it says, and the Lord shall fight for you, and ye shall hold your peace.
Mstari wa 14 wa Kutoka 14 unasema Bwana atawapigania nanyi ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
I explained that, but you know what? The Word of God backed me up. It's self-explanatory.
Ameelezea hiyo, lakini neno la Mungu nalo limesaidia kuelezea.
Galatians 6 and 7.
Ukienda Wagalatia 6:7,
Thank you, Lord. Galatians 6 and 7. We're going to read through verse 10.
Wagalatia 6 mstari wa 7 tusoma mpaka mstari wa 10.
The Lord is speaking through his prophets. The Lord is speaking through his apostles.
Bwana anazungumzia kupitia watumishi wake.
Be not deceived. God is not mocked. For whatsoever man soweth, yet shall he also reap.
Mstari wa 7 unasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Be careful of the decisions that you make.
Tuwe waangalifu kwa maamuzi tunayofanya.
Let us make wise and just decisions concerning every matter
Tufanye maamuzi ya maana muhimu katika kila jambo katika Roho Mtakatifu.
in the Holy Ghost. Amen. You can't go wrong.
Hatuwezi kukosea.
No man can speak evil of your good.
Hakuna mtu anaweza kusema mabaya katika wema wako.
Amen.
Amen.
Or the wisdom that you speak of God if you're walking in the Spirit.
Au zile hekima unazozungumza za Mungu kama unatembea katika Roho.
Hallelujah. Galatians, the 8th verse, it says 6 and 8. It says, for he that soweth in his flesh shall also reap corruption, but he that soweth in the Spirit shall, hallelujah, of the Spirit reap life everlasting. Go ahead.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
So what you sow, you're going to reap.
Kile unachopanda lazima utavuna.
What you put out, you're going to get back to you.
Kile unachokitoa ndicho utakachokipata kwako.
Amen. If you're going to put something out, let it be good.
Kama unatoa chochote, toa mambo mema, toa vitakatifu.
Let it be holy. Cast your bread upon the water and watch God of a good return unto your bosom.
Kuna andiko linasema kwamba tutupe mkate kwenye maji na itafika wakati ule mkate utarudi kwetu.
And trusting in the Lord and doing good.
Kumwamini Mungu na kutenda mema.
And here it says, if you're gonna sow to your flesh, you're gonna reap corruption if you sow to the flesh, because there's no good thing in the flesh.
Yaani hapa tunaambiwa mstari wa 8, anayepanda katika mwili atavuna kutoka katika mwili wake uharibifu.
Amen. To be carnally minded, to be fleshly is not pleasing in God's sight.
Yaani kuenenda katika mwili haimpendezi Mungu.
But they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Wanaomwabudu wanapaswa wamwabudu katika kweli na roho.
But if you sow, hallelujah, if you sow Unto give unto the Spirit, you shall reap, hallelujah, you shall gather life eternal. You're going to live eternal life, the promise of God.
Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
You say, ninth verse, and let us not be weary in well-doing, for in due season you shall reap if you faint not.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia Roho.
Don't be worrying. Like I was saying, trust in the Lord and do good. You're going to reap. God got a blessing for you. God going to bless you for the good that you do in the Spirit.
Mungu atakubariki kwa yale mema unayofanya katika Roho, mambo ya rohoni, yale mema unayofanya katika Roho Mtakatifu.
The good that you do in the Holy Ghost. Amen. And representing him and representing his kingdom.
Amen. Kumwakilisha yeye na ufalme wake.
Amen.
Amen.
You want to hear, well done, thy good and faithful servant.
Unataka kusikia kazi njema, mtumishi wangu uliye mwema.
I've given you charge over a few things. Come and enter into the joy of your Lord.
Nilikupa vichache, ingia katika raha ya milele.
Galatians 6:10. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto, hallelujah, especially unto them who are of the household of faith, God's house.
Tunaambiwa mstari wa 10, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
See, the scriptures are proving me right.
Maandiko yanahakikisha kwamba ni sahihi.
I've said all this previously.
Amesema yote hayo mwanzoni.
Amen. But I got scripture to back up what I'm saying.
Yaani maandiko hapa yanahakikisha alichokuwa akiongelea.
We have scripture to back up what we're saying.
Yaani tuna maandiko ya kuhakikisha tulichokuwa tunaongelea.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Colossians 3:12 through verse, thank you, Lord, 17.
Tutasoma Kolosai kuanzia 3:12 mpaka 7.
And I'm going to read 12.
Tutasoma
Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercy, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering.
basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu.
Repeat this in Swahili. When using patience, you're going to need, hallelujah, to put on bowels of mercy,
Yaani utakapokuwa unatumia uvumilivu ni lazima uweke rehema, wema,
kindness, humbleness of mind. God wants you to be humble.
unyenyekevu,
Meekness, long suffering.
upole, uvumilivu,
Amen. Being able to endure, to go through whatever the situation may be.
kuweza kuvumilia hiyo hali unayopitia.
Amen.
Amen.
Christ, this right here is what the Lord requires us to do as being saints.
Yaani haya ndio mambo Yesu anatuhitaji tuenende, anatuamrisha tuenende, anatuelekeza kama watakatifu.
Verse 13, forbearing one another in love
Mkichukuliana na kusameheana mtu
and forgiving one another.
na kusameheana.
If any man have a quarrel against any, even as Christ forgave you, so also do ye.
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Amen. Admonishing one another in love.
Kuchukuliana kwa upendo,
Amen, because God is love.
kwa maana Mungu ni upendo.
Verse 14, and above all things put on charity, which is love, which it says, which is the bond of perfectness.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Somebody say, well, you can't be perfect, but God said different.
Kuna mtu anasema hatuwezi kuwa wakamilifu, lakini Mungu amesema tofauti.
The Lord said, be ye perfect as I am perfect.
Amesema tu wakamilifu, wakamilifu kama ambavyo yeye ni mkamilifu.
Be ye holy as I am holy.
Tu watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
Touch not the unclean thing, and I shall be your God, and ye shall be my people.
Msiguse kile ambacho ni sio kisafi, sio kitakatifu, nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu.
The apostles, they say, be perfect.
Unaona wafuasi wa Yesu wamesema na wao tu wakamilifu.
We say that salt is bad, but God says salt is good.
Tunasema chumvi ni mbaya, lakini Bwana anasema chumvi ni njema.
Amen. And he said, hey, if salt loses savor, then it's thrown out. It's not good for anything.
Tunasema kwamba kuna neno linasema kwamba chumvi ikiwa imeharibika inatupwa, haina nguvu tena.
If it loses potency, it loses keeping power.
Ikiwa haina ile nguvu yake tena inatupwa, haina kazi tena.
In our conversation and what we do, God, the Lord say, have salt in your conversation. Have salt in your spirit. Hallelujah.
Katika mazungumzo yetu tunaambiwa tuweke chumvi ya katika roho.
Amen.
Amen.
We use salt to keep our food a long time.
Tunatumia chumvi kutunza chakula, labda nyama hivi unaitunza muda mrefu.
We use salt, which is good when we flavor our food.
Tunatumia chumvi kuweka ladha kwenye chakula.
We use pepper, hallelujah, to spice our food.
Tunatumia pilipili kuweka ladha kwenye chakula.
Out of all the seasonings that they make and that they have on the market today, they have not, hallelujah, recused. They have not stopped making or farming salt and pepper, mainly salt, to season our food.
Unaona katika vitu vyote wanavyouza madukani ya chakula leo hawajaacha kuuza chumvi na pilipili.
Now, most of the time that when you pick up a different seasoning, the first thing you see on there is salt.
Mara nyingi ukichukua nani mbalimbali, viungo mbalimbali, kitu cha kwanza katika kimetengenezwa na nini utaona ni chumvi,
Amen. Then what follows that is the other ingredients.
na vingine vinafuata baada ya hapo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because the salt gives the food flavor.
Kwa sababu chumvi inaleta ladha kwenye chakula.
Amen. It does something that all the other seasonings don't do.
Amen. Utaona yani ladha, viungo vingine havina ukamilifu kama chumvi.
So when you Google salt and what Jesus said, you'll find that what I'm saying is true.
Ukitafuta chumvi, ukitafuta maana yake, utaona ninachoongea ni kweli.
And he gave an example in that parable. Why? Because, hallelujah, he is our Savior. He is our keeping power. God said he will preserve you.
Umeona Mungu amesema atatuhifadhi kama chumvi, atatuhifadhi.
Amen. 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 We believe God that he'll not only keep us, but save us.
Tunamwamini Mungu kwamba atatuhifadhi na atatuokoa.
And the Lord said, where I be, you be also.
Anasema zaidi ya what line are you reading now, sir?
We're going to verse, hallelujah. We're going to verse 15.
15.
And let the peace of God rule in your hearts, to which also ye are called in one body, and be ye thankful.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Are you reading 15?
Yes, 3 and 15, Colossians 3 and 15.
15? Okay. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani.
Let the peace of God rule in your heart. Control your heart.
Wacha amani ya Bwana itawale moyoni mwako.
Amen. Which we're calling one body, his body, the body of Christ.
Amen. Tumeitiwa mwili wa Kristo.
And always, in all things, give thanks. Be thankful.
Katika yote tuwe na shukurani.
Verse 16.
Mstari wa 16.
Let the word of Christ dwell richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your heart to the Lord.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
When Paul and Silas was locked up in the jail, they began to pray to God. They began to worship God. And God made a way for them, hallelujah, to be freed.
Unaona, Paulo na Silas walipokuwa wamefungwa walianza kuomba na kumsifu Bwana, na Mungu akatengeneza njia wakatoka.
In the midst of their incarceration, in the midst of being tied down and not being able to move because of chains, they begin to worship God, give God glory, praise God, and hallelujah, God pulled the chains off of them. God opened the prison door. They had enough patience to wait on the Lord.
Yaani katika kufungwa kwao na minyororo ile, walikuwa na uvumilivu katika Bwana na subira, wakaanza kumsifu Mungu na kuomba na kumtegemea Mungu.
Saints, when your back is against the wall, when troubles are coming from every angle and every direction,
Watakatifu, ukiona yaani ukiona umekwama, yaani kama vile umesukumiwa kwenye kona, ukuta uko nyuma yako, hauna pa kwenda, shida zinakujia kila upande,
as I told you earlier, wait on the Lord and be of good courage, and he shall strengthen your heart.
subirie Bwana, kuwa na moyo mkuu, atakutia nguvu moyo wako.
Wait, I say, on the Lord.
Msubirie Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Colossians, hallelujah. And singing in psalms and hymns and spiritual songs and making melody in your heart unto the Lord. Do that every day.
Fanya hivyo kila siku, yaani kumwimbia Bwana kwa nyimbo takatifu na tenzi za rohoni Fanya hivyo kila siku,
On the job, in the street, in front of family members, in front of strangers, whatever. Hey, be not ashamed of the gospel. Be not ashamed of the Lord that you serve and being a child of God. Thank you, Jesus. I love you, God.
mbele za watu.
You're a good God.
Haleluya! Kazini, kila mahali, mwambie Yesu, asante Yesu, wewe ni Mungu mwema mwaminifu.
Hallelujah. In all things give thanks, for it's the will of God concerning you.
Katika yote tumshukuru Mungu, kwa maana ni mapenzi ya Mungu kuhusiana na sisi.
Hallelujah.
Haleluya!
17th verse. And whatsoever you do in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and to the Father by him. Amen.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Hebrews 10:36 through 37.
Kitabu cha Waebrania 10:36,
Hebrews chapter 10, verse 36 through 37.
36, 37.
And it says, for ye have need of patience, that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. For yet a little while, and he that shall come will come and will not tarry.
Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
37.
37. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
So if some of us, all of us need patience, because it's times that we become impatient.
Wengi tunahitaji subira, maana kuna wakati tunakosa subira.
And then after, thank you, Lord, after ye have done the will of God, that you might receive the promise. So, and having patience and waiting on God and operating in the Spirit, hallelujah, hallelujah, and doing the will of God, doing the work of God, hallelujah, we look for the promise, the promises of God.
Yaani katika kumsubiria Bwana, tukitenda mema, tukimtumikia Mungu, tunasubiria zile ahadi zake.
We will be blessed. We will receive the promises of God.
Tutapokea ahadi za Mungu.
Hallelujah. But yet a little while, he that shall come will come and will not tarry. God is coming. He's coming quick. We telling the world, Jesus is coming. Hallelujah. They said, when is he coming? He's coming soon.
Yaani tunasema Yesu anakuja, ulimwengu unatuuliza anakuja lini? Tunawaambia anakuja hivi karibuni.
And the word of God, the man of God is saying, he's giving us a hint. He ain't going to tarry. He ain't going to wait. He's coming.
Na mtumishi wa Mungu hapa anatuambia hata kawia, anakuja.
Remember, one day is as 1,000 years to the Lord.
Sikumbuka siku moja ni sawa na miaka 1000 kwa Bwana.
It's a mystery, but the thing is, he said, be ye also ready.
Ni siri kubwa, lakini ametuambia tuwe tayari wakati wote.
We got to make sure that we're ready when Jesus comes.
Inabidi tuhakikishe kwamba tuko tayari Yesu atakapokuja.
Amen. And on the day of Pentecost, he said, this same Jesus who you crucified, God has made both Lord and Christ.
Amen. Unaona, waliambiwa wakati wa Pentecost, huyu Yesu msulubu, Yesu Mungu amemfanya awe Yesu na Bwana.
And those that heard, they said, well, what, brothers, what should we do?
Waliosikia wakaanza kuuliza wafanye nini?
And Peter said in Acts 2:38, he said, repent and be baptized, every one of you, in the name of the Lord Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Na Petro akamwambia watubu, wabatizwe na wapokee, wawe tayari kupokea Roho Mtakatifu.
It's the plan of salvation.
Huo ndio mpango wa wokovu.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Yule mwenye sikio na asikie Roho wa Mungu anachonena.
If you don't know what repentance is,
Kama hujui maana ya kutubu, nenda tufanye uchunguzi.
go and find out. Hallelujah.
Haleluya.
Google it.
Tafuta maana yake kwenye ongea na watumishi wa Mungu.
Talk to the man of God. Talk to the woman of God. You don't know, hallelujah, what baptism is for in Jesus' name for the remission and taking away of your sins?
Kama hujui maana ya ubatizo kwa kuondolewa la dhambi, mtafute sasa hivi wakati anapatikana.
Seek him now where he may be found. Today is the day of salvation.
Leo ndio siku ya ukombozi wako.
Amen.
Amen.
Not tomorrow, but today.
Sio Sio kesho bali leo.
When you hear his voice, harden not your heart, not tomorrow, but today.
Ukisikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu, sio kesho, leo.
And get baptized in Jesus' name for the taking away of your sins, to walk in the newness of life, receiving of his Spirit, speaking in tongues as the Spirit give utterance.
Na ubatizo kwa jina la Yesu, kwa ondoleo la dhambi, kutembea katika upya wa maisha.
Believe God for all of it.
Muamini Mungu kwa yote, kwa kunena kwa lugha kutoka kwa Roho wa Mungu wa kweli.
Hallelujah. Don't believe God in part, but in whole.
Usimwamini Mungu kwa upande, bali kwa vyote.
Get the Holy Ghost the Bible way.
Pokea Roho Mtakatifu, njia ya Biblia,
Hallelujah. Thank you, Jesus' way.
njia ya Yesu.
If it was good enough for Jesus to get baptized, it's good enough for me.
Kama ilikuwa inamstahili kwa Yesu kubatizwa, na mimi inastahili.
He is the Lord. He is God. He's the Savior. If he saved you, hey, like the Lord, we must be that example.
Yaani kama alikuokoa akatuokoa, kama ambavyo yeye ametuonesha mfano, na sisi tuwe mfano.
We are his witnesses.
Sisi ni mashahidi wake.
We've been changed.
Tumebadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. A new creation in Christ Jesus.
Asante Yesu. Viumbe wapya katika Yesu.
Behold, all things become new.
Yote yamekuwa mapya.
All things are passed away. Behold, all things become new.
Yote yamekuwa mapya.
If any man be in Christ Jesus.
Yoyote yule akiwa ndani ya Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante.
Hallelujah. And our last scriptures will be read from the 37th division of Psalms, Psalms 37, verse 1 through verse, hallelujah, 16.
Tutamalizia kwa Zaburi 37 1 mpaka 16.
And in reading this,
Na katika kusoma haya
all the things that you're going through
mambo yote unayoyapitia katika maisha,
in life, all the troubles and tribulations and the bad news that you're experiencing from day to day,
majaribu na taarifa mbaya ambazo unapokea siku hadi siku,
we all need encouragement.
wote tunahitaji kupewa moyo.
We all need to deal with it with a grain of salt.
Wote tunatakiwa kuchukua taarifa kwa utulivu na kwa vituo.
We all need to have patience.
Na wote tunahitaji kuwa na subira, uvumilivu.
Amen. Jesus said, be patient.
Yesu amesema tuwe wavumilivu.
So reading from, hallelujah, Psalms 37 and 1, it says, fret not thyself because of evildoers, neither be thou envious against the workers of iniquity.
Zaburi 37:1 inasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao batili.
For they shall soon be cut down like the grass and wither as the green herb.
Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka.
Trust in the Lord and do good, and so shalt thou dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
Mtumaini Bwana akutende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu.
Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako.
Commit thy ways unto the Lord. Trust also in him, and he shall bring it to pass.
Mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
And he shall bring forth thy righteousness as the light, and thy judgment as the noonday.
Ataitokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri.
Rest in the Lord and wait patiently for him. Fret not thyself because of him who prosper in his way, because of the man who bringeth wicked devices to pass.
Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Cease from anger and forsake wrath. Fret not thyself in any wise to do evil.
Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
For evildoers shall be cut off, but those that wait upon the Lord, they shall inherit the earth.
Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaorithi nchi.
For yet a little while, and the wicked shall not be. Yea, thou shalt diligently consider his place, and it shall not be.
Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo.
Paangalia mahali pake, wala hapata kuwapo.
But the meek shall inherit the earth and shall delight themselves in the abundance of peace.
Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani.
The wicked plotteth against the just and masheth upon him with his teeth.
Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake.
The Lord shall laugh at him, for he seeth that his day is coming.
Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake inakuja.
The wicked have drawn out the sword and have bent their bows to cast down the poor and needy, and to slay such to be of an upright conversation.
Wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini maskini na mhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu.
Their swords shall enter into their own hearts, and their bows shall be broken.
Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe, na nyuta zao zitavunjika.
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi.
Saints, we pray that these words encourage you
Tunatumaini watakatifu maneno haya yatakupa moyo,
to do what Jesus said and being patient,
kukupa moyo kufanya yale Yesu aliyotuagiza kwamba tuwe wavumilivu,
to wait on him and to be of good courage,
kumsubiria na kuwa na moyo mkuu, kuzungumza uhai,
to speak life, to give wise counsel.
kutoa ushauri wenye hekima.
Hallelujah. And as you give that wise counsel, do it with patience and love.
Na tunapompa ushauri wenye hekima tunafanya hivyo kwa upendo.
Hallelujah. And may the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore. We love you, saints.
Na tunawapenda.
Have a blessed week in the Lord.
Mungu awabariki, neema ya Bwana iwe nanyi.
Let us continue to pray one for another.
Tuendelee kuombeana.
Hallelujah. For these are the last days.
Haleluya.
These are perilous times.
Kwa maana hizi ni siku za mwisho, nyakati ngumu.
Hallelujah. Amen. God bless you all.
Amen. Mungu awabariki. Asante.